Mimi naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo inakusaidia kujifunza mambo mengi yanayohusu familia, yanayohusu mapenzi, ya mahusiano, ndoa, yanayohusu malezi pamoja na maendeleo binafsi. Unaweza ukawa mwana familia hii na ukajiunga kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa mwana familia, memba wa kudumu wa familia hii ambayo imebadilisha, inabadilisha na inaendelea kubadilisha maisha ya watu. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Leo naomba nikufundishe topic ambayo inawezekana ni muendelezo wa vitu vingi sana ambavyo nimewahi kuzungumza kuhusu msongo wa mawazo katika maisha binafsi, katika familia na maeneo mengine. Ukitamani kujifunza topic kama hizi, unaweza ukatafuta topic ambayo nimezungumza kuhusu athari ya msongo wa mawazo katika afya, kuhusu dalili za msongo wa mawazo katika familia, kuhusu vyanzo vya msongo wa mawazo katika familia, kuhusu matokeo ya msongo wa mawazo katika familia. Na nimezungumza mengi sana kuhusu stress, msongo wa mawazo katika maisha ya kawaida. Topic ya leo inasema maeneo manne yanayosahaulika sana kwenye stress za familia. Maeneo manne yanayosahaulika sana kwenye stress za familia. Maana yake nini? Vitabu vinaweza vikawa vimeandikwa au mnaweza kawa mmesikiliza kuhusu topics mbalimbali za kuhusu msongo wa mawazo au stress. Lakini kuna maeneo ambayo nimegundua kwa experience yanasahaulika, mara nyingine hayaongelewi, au yakiongelewa yanaongelewa kwa urahisi sana, au watu wanayavuka, wanaya sideline, hawayaongelei sana. Na haya mambo yamekuwa chanzo kikubwa cha msongo wa mawazo katika familia nyingi, to the extent kwamba hata wenyewe wanandoa mara nyingine hawaoni kwamba ni kitu, ni issue. Lakini naomba nikwambie, kutokana na experience ya kuongea na wanandoa wengi, nimekuja kugundua mambo haya ni changamoto. Jambo la kwanza ni changamoto za kukosa watoto. Changamoto za kukosa watoto. Wengine huwa hawazungumzi kwa sababu wanaogopa kuumizana. Wengine huwa hawazungumzi kwa sababu wanafunika kwa imani kwamba Mungu atafanya wakati wowote, wakati wa Bwana. Lakini naomba nikwambie jambo hili linawatesa wanandoa sana. Linawatesa wanawake kwa sababu wengine wanafikiri kwamba na wanaamini kwamba ukishapata mtoto ndio confirmation ya kuwa kwenye ndoa. Ukishapata mtoto ndio confirmation ya kupendwa na wakwe zako, especially wakina mama. Ukishapata mtoto ndio furaha ya familia. Mume wangu anaweza akachepuka akaenda kutafuta mtoto mwingine nje. Sasa mimi nikiwa na mtoto hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo focus na attention inakuwa kwenye kwa nini sipati mtoto. Na ndio maana ni rahisi sana mtu akajikuta ni rahisi amekwenda kwa mganga, amekwenda kwa mtume, amekwenda kwa nabii, amekwenda kwa mchungaji, amekwenda amesikiliza ushauri huu, amesikiliza ushauri ule, na pamoja na kwamba anamwamini Mungu, ukashangaa ameenda paka kwa mganga, ameenda ameambiwa ale hichi, ameambiwa achimbe hichi, amweke mume wake hichi, kwa sababu tu ana stress ya kuto kupata mtoto. Sasa huko mwanzo ilikuwa ni issue ya kupata mtoto. Sasa hivi imekuwa ni zaidi ya issue ya kupata mtoto. Unaweza ukawa una mtoto tayari mmoja au wawili, alafu unamtafuta huyo anayefuatia ambaye unamtaka, humpati. Lakini wengine wamekuwa na mtoto wa jinsia moja, alafu wanatafuta sana wa jinsia nyingine, hawampati. Hili jambo linaleta stress, na bila kujua stress inapoongezeka ina uwezekano wa kuchangia na kuondoa chances za nyie kupata huyo mtoto kabisa. Ukitaka kuelewa nasema nini, tafuta topic inayofundisha kuhusu athari za msongo wa mawazo kwenye afya. Utagundua kwamba stress inapoongezeka ina uwezo wa kuwafanya mshindwe kupata watoto kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo changamoto za kuto kupata watoto au kukosa watoto au kuto kupata watoto kwa wakati unaostahili zinaweza zikawa jambo kubwa, na bahati mbaya jambo hili linasahaulika na haliongelewi sana kama swala la msongo wa mawazo katika familia. Jambo la pili ambalo linasahaulika mara nyingi ni changamoto za uzazi wa mpango. Changamoto za mzazi wa mpango. Tupate watoto wangapi? Tuwapate wakati gani? Tuwapate wa kike au wa kiume? Tuwapate wakati tunafanya nini? Tutumie njia gani ili kupata watoto hao? Na njia hizo tutumie kuanzia lini? Je, njia hizi zina madhara au hazina madhara? Tunapokutana na madhara tunafanya nini?
Watu gani tunawauliza kuhusu njia hizi? That has been a problem and that has been so stressful kwenye familia nyingi sana. Wengi hawaongelei hili jambo as if kama kila mtu analijua na kwamba kila mtu ameliweza, lakini naomba nikwambie hili jambo ni changamoto kubwa sana. Nimekutana na wanandoa wengi ambao wamekuwa kwenye conflict kubwa kwa sababu mmoja anataka idadi hii ya watoto, mwingine hataki idadi hiyo. Mmoja amefikisha mtoto wawili, watoto wawili, anasema siendelei, mwingine anasema mimi nataka mtoto. Kwa hiyo yuko tayari hata ategeshee apate mtoto kwa lazima. Mwenzako anasema ukifanya hivyo ugomvi utakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo inafika point mnashindwa kuelewana kwa sababu kuna nia tofauti tofauti swala la uzazi wa mpango, na ni chanzo kikubwa cha stress kwenye familia. Haizungumzwi sana, halionekani onekani sana, lakini ni tatizo kubwa sana. Eneo la tatu ambalo husahaulika katika stress za familia ni issue ya distance, issue ya umbali. Baba anafanya kazi Mtwara, mama anafanya kazi Dar es Salaam. Mama anafanya kazi Sumbawanga, baba yuko Mwanza. Mama yuko Arusha, baba yuko Mwanza. Ni changamoto, haiongelewi kwa sababu wote tunatafuta na tunaelewa bwana anatafuta ili tule, lakini naomba nikwambie inaleta a lot of stress kwenye familia. Stress kwa sababu ya ishu nzima ya uaminifu na ishu nzima ya tendo la ndoa, especially kwa yule mzazi au kwa yule mtu ambaye mwanandoa ambaye yuko mbali. Na hapa wanaume wamekuwa wahanga wakubwa wa changamoto hii, na imeleta watoto wa nje ya familia, especially kule ambako baba anaishi. Imeleta changamoto za kuwepo kwa mahusiano pembeni ya ndoa, especially kule ambako baba yupo, kwa sababu wanaume kusubiri kwao ni changamoto kubwa nyingine pia. Lakini pia imeleta stress kwenye familia pale ambapo watoto wanaona kuna absence, kuna kutokuonekana kwa mzazi mmoja kwa muda mrefu. Na nimekuwa nikizungumza na watoto wengi ambao hawaoni maisha ya baba kwenye maisha yao, pamoja na kwamba wanalipiwa kila kitu, lakini hawaoni presence ya baba kwenye maisha yao, to the extent kwamba wanapoteza ile attachment na baba yao na mama yao kwa sababu amekuwa hayupo muda mrefu. Hili swala la distance lina changamoto kubwa sana. Ninaongea wakati nafahamu hapa Tanzania tuna experience swala la uhamiaji Dodoma, ni swala la serikali, lakini naomba nikwambie liko na impact nyingi sana katika familia. Na yamkini few years to come, tukiipa 5 years down the line, tutaona mabadiliko makubwa sana na athari kubwa sana katika industry ya familia. Changamoto nyingine ambayo inasahaulika lakini inaleta stress sana katika familia ni changamoto yangu ya nne na ya mwisho, ni changamoto za kitabia kwa watoto. Hapa tunakutana na kitu kinachoitwa parenting. Malezi yamekuwa changamoto tofauti na huko zamani, na bahati mbaya wazazi wengine leo wanataka kulea kama walivyolelewa wao. Naomba nikwambie, sayansi zinasema malezi yanabadilika kwa sababu makuzi yanabadilika, na ujio wa watoto katika age ya sasa hivi wana changamoto zao na mabadiliko yao ambayo huwezi kuwalea kama ulivyolelewa huko zamani. Sasa hivi kuna watu wanaoitwa X generation, kuna watu wanaitwa millennials. Ni ngumu kidogo hata kwenye management ya makazini kwa sababu maamuzi yao, rationality yao, decision making yao ina changamoto kidogo kwa sababu ndivyo walivyo. Hatuwalaumu, ndivyo walivyo. Lakini pia uwepo wa teknolojia na mabadiliko makubwa ya kijamii unaongeza hiyo stress katika maisha yao. Kulea kumekuwa kuna changamoto kubwa sana. Sasa hivi kumekuwa na ongezeko la single parenting, malezi ya mzazi mmoja, awe baba au mama, lakini hakuna mwenzake. Anaweza akalea mwenyewe kwa sababu mmoja amefariki, anaweza akalea mwenyewe kwa sababu ndoa imevunjika na wameachana, anaweza akalea mwenyewe kwa sababu mmoja yuko mbali kikazi au yuko masomoni. Lakini kunakuwa na nafasi kubwa sana ya mzazi mmoja kulea watoto wale wenyewe. Changamoto ni kubwa na ina stress ambazo stress hizo zinaweza zikahamishiwa pia kwa wale watoto. Na tuna changamoto kubwa sana sasa hivi za LGBT, mapenzi na mahusiano ya jinsia moja. Tuna changamoto kubwa sana za addiction, uraibu, tabia ngumu ambazo zinafanya watoto wengi wanaingia kwenye betting, wanaingia kwenye uraibu wa ngono, pornography, kuangalia picha za ngono na vitu kama hivyo. Na hii ndio imenifanya nikaandika kitabu kinachoitwa Malezi Yenye Tija. Kama umekipata na umekisoma, Mungu akubariki sana. Lakini kama bado, leo unaweza ukakipata kitabu hichi ndani ya masaa 24 kikafika ofisini kwako, nyumbani kwako, au mezani kwako, au mkononi mwako. Malezi Yenye Tija kwa kila mzazi anayejali. Unaweza kupata kitabu hichi kwa kupiga namba zifuatazo, namba mbili zilizoko hapa chini, na utaletewa ndani ya masaa 24 mkononi mwako, sebuleni kwako, kokote ndani ya Tanzania hii. Tunakuhakikishia kokote ndani ya Tanzania hii ndani ya masaa 24 kwa shilingi 15,000 peke yake. Naomba nikutakie kila heri katika kuhakikisha unapunguza msongo wa mawazo katika malezi na katika familia yako, ili ufurahie familia yako. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.